Kesho hapa Mungu akajalia mke wangu anakuja, lakini nakuombeni muende mpokee pale stendi. Wakati mimi tena wakati huo naumwa. Pale ninaumwa tena vile ngikojua vile inatoka damu.
Hii ni mwendelezo wa simulizi ya ndugu yetu Makame ambaye alitoka Zanzibar kuelekea Msumbiji kutafuta maisha. Huyu ni baharia na wiki iliyopita aliishia pale ambapo aliambiwa toa namba ya simu au toa namba za simu za ndugu zenu, yeye na wenzake, lakini wakawa wanashauriana na ndugu yake ambaye alikuwa mule, ambaye ni rafiki yake, ya kwamba vipi, nitoe nisitoe? Nini kiliendelea? Je, walitoa? Tuendelee na simulizi hii sehemu ya 4 kwa siku hii ya leo.
Hizi namba hizi nzitoe, na nikizitoa hizi wakati mimi Mtanzania na hawa wajeshi wa Msumbiji hawa wanaweza kuja kaniua hawa. Watasema mimi nawasiliana na Al-Shabaab hawa. Akili yangu sasa inaponipa mie. Na kama ingelikuwa jeshi wa Tanzania sina wasiwasi aina yoyote, ningetoa mimi nacheka. Kwa sababu kule kuna sharia, si huku. Sizitoi namba. Pale Mzee Ali nikambonyeza Mzee Ali. Nikamwambia Mzee Ali mimi namba ninazo. Kutakuta kwa kwezangu, lakini kuzitoa ni ngumu. Sizitoi wala si hadithi. Akaniambia usifanye hivyo. Acha kama ilivyo, hawa wanatafuta sababu hawa. Wakamnyonge mtu. Haya. Pale kutoka yule bwana akaingia yule anotushughulikia mle ndani, sasa mkubwa wetu yule akaingia mle ndani. Kumbe yule alikuwa anaona yale masuala mule. Akasema yule bwana alikuwa humu ndani akwambia nini? Tukamwambia yule bwana alidai namba za simu za mtu nyumbani kwao alikuwa anazijua. Hivyo aha. Kwa nini? Wajue wazazi wetu kama tuko huku, tuko salama au vipi, wapate habari. Basi nyinyi hamna akili. Haya, kwa sababu gani mheshimiwa? Kwa sababu nyinyi hamjui mko wapi, hamjui mnakwenda wapi, hamjui mtahukumiwa vipi. Nyinyi anakuja mtu anakwambieni mtoe namba zenu za simu. Mnajua atakavyokuja kufanyeni? Au mnajua nyinyi taarifa itakavyokuja hapa? Muwe na akili. Sitaki kusikia tena wala sitaki kuona masuala kama haya hapa. Anasema yule bwana. Asante, tumesikia. Sawa, sawa. Haya masuala hatakuja tena. Haya, yakawa pale yamekwisha. Bana tukajiuguza pale, mzee Ali kilio, mzee Ali kilio, mzee Ali kilio, mpaka wanajeshi wakaona hii hali hii huenda wakafariki dunia wagonjwa humu ndani. Basi bana wakaja sijui usalama yule au vipi, jeshi hana magwanda yani alikuja na glasi yake nyeupe kavaa. Basi yule kuja kaja na mwenzake, mwenzake na magwanda yeye hana. Kuja paka kwenye mlango wa gereza ule. Sasa mlango wenyewe ndio una mavyuma ule, na mavyuma kama vile majira ya kwenye ma TV. Akaja akasimama pale akatuangalia mule, akatuangalia. Mna wagonjwa ngapi humu? Anasema yule jamaa, humu mna wagonjwa watatu. Nani? Mzee Ali huyu hapa, Ayuba huyu hapa, Mzee Shabani. Mtanzania, Watanzania wangapi wagonjwa? Watanzania, Mtanzania mmoja mgonjwa ni Mzee Ali huyu hapa. Huyu hapa watu wa Msumbiji hawa hapa. Wewe kwenu wapi? Mimi kwetu Kinyandoa, wale wenyeji sasa. Wewe mimi kwetu Kinyandoa, wawili kwa familia moja hao. Wewe mimi kwetu Tanzania. Tanzania gani? Tanzania Zanzibar. Asante. Sasa leo nimekuja kuoneni, nimekuja kuangalieni, nishakuoneni, naumwa. Sasa yeye kavaa kibarakoa kile kwa sababu ndio mle ndani harufu kwa wale wagonjwa. Haya, kesho hapa itakuja gari waanze kutibia hawa bwana. Haya, pale bwana tukaingiwa na hamu ya ugonjwa ule pale unatibiwa. Kweli bwana, asubuhi imekuja gari la kijeshi. Wakateremka wanajeshi pale, daktari wanawake na wanaume. Wakaja pale. Hawa wagonjwa walete huku. Tukatoa mpaka pale barazani nje, wakatibiwa wale, wakatibiwa wale, wakatibiwa wale, wakafungwa mabendeji wale wengine. Yule bwana mgonjwa wa alionyweshwa uji moto ule tumboni, yule yeye akatiwa pamba kama mdomoni humu na dawa. Akajishikilia hivi yule bwana, lakini kazofu vibaya vibaya yule mtu. Hali hanywi, hakojoi.
Huyo mtu wa Msumbiji.
Mtu wa Msumbiji huyo. Sasa pale kidogo tukaingiwa Na hamu kwa wale wagonjwa kuwa watakuwa wazima. Basi bwana, kumbe ile hali itazidi kuwa mbaya kwa wale wagonjwa. Ingawa wanatibiwa, lakini ile hali ilikuwa mbaya sana. Kwa sababu pale mwanzo ulipoambia pale, wangeliwahi pale mwanzo, basi wasingekuwa hali ile pale. Basi bwana Mzee Ali mpaka akawa kanalia mle ndani, ananiita usiku. Mie mwenyewe Mzee Ali ananiita, kwa sababu mie Mzee Ali ni wangu, ni kaka yangu Mzee Ali. Akaniita, Makame njoo. Nikaenda. Akaniambia, Makame, sisi tuko kwenye hali mbaya na tuko kwenye hali ngumu. Na huku Msumbiji kwa tukamatwa huku sisi hatuponi. Hatuponi, hatuponi. Hususan sisi wa Tanzania. Lakini nakupa hakiba ya maneno. Ukitoka huku gerezani, Mwenyezi Mungu akujalia mwaka wowote utakao kwenda nyumbani, uende mpaka nyumbani kwangu. Uende kwa kaka yangu, kwa ndugu yangu, kwa dada zangu, kwa mama zangu. Uende ukaseme kwamba Mzee Ali kasema watoto wake wa Msumbiji wakachukuliwe, waende Zanzibar, waje wasome. Na jengine, nyumba yangu ya mjini waandikie watoto wangu. Swali langu hayo hapo mawili, hayo uende ukayazungumze nyumbani. Sawa? Ngambia sawa. Umenisikia? Nimekusikia. Umenisikia? Nimekusikia. Lakini mbona unasema hivyo? Ah, wewe bana usitake mengine. Mimi nishajielewa, siponi kwa hawa walionikamata na kwa hivi nilivyo mkono wangu huu. Mimi siponi kwa sababu huu mkono unaniuma mpaka begani ndani huku. Ananiambia ndani ya bega ndani unaniuma vibaya vibaya kama mna shindano humu ndani. Kwa hiyo mimi siponi, nishajiona mimi siponi. Hawa kama hatuniua basi ujue mimi nitakufa kwa ahadi yangu. Lakini sawa. Nikamwambia haya, nishasikia. Mwenyezi Mungu mkubwa, naambia Mzee Ali. Basi kufika kama wiki hivi ukaja ugeni pale. Kuitwa sisi sasa mmoja mmoja. Ikaja gari na wanajeshi wanne wakubwa hao. Naona yule anotushughulikia mule ndani akaja mule ndani na karatasi lake lile. Aha. Makame Buga Ali wa Tanzania. Sasa unaitwa Tanzania na wenyeji kule, lakini vyumba mbalimbali mnaitwa. Makame Buga Ali, naam. Nyanyuka. Nikanyanyuka. Twende huko. Kenda naongozwa kwa bunduki. Kenda zako mpaka kule. Kule wamekaa wenye kwenye viti, pana uwanja, pana viti, wamekaa pale. Kaa hapo, nikakaa chini. Makame, tukuulize kitu. Ah, niulize. Haya nguo kama hizi tulivaa sisi hizi umewahi kuziona wapi? Nikamwambia nguo kama hizo sijawahi kuziona toka nizaliwe mie. Hujawahi eh? Sijawahi. Kiatu kama hichi? Anaonyesha yule mkubwa yule. Sijakiona. Hujakiona? Sijakiona. Watu kama sisi sijawaona. Hivyo eh? Okay. Sasa tukuulize. Akafungua daftari lake lile, akafungua, akafungua. Mimi nipo chini hapo. Akafungua, akafungua, akafungua. Ulipotoka Msumbiji kuja, ulipotoka Tanzania kuja Msumbiji ulikuja na nani? Nikamwambia nilipotoka Msumbiji kuja, ulipotoka Tanzania kuja Msumbiji nilikuja peke yangu. Kwa nini ukasema peke yako? Kwa sababu nyinyi tunakuoneni hapa mko watu watatu na kambi hii, na wewe unasema umekuja peke yako. Ha, ilikuwa kuwaje? Nikamwambia kwa sababu kuna jamaa mmoja anaitwa Mzee Ali, huyu ni kaka yangu, yeye huku kishakaa siku nyingi sana, miaka mingi kishakaa huku. Sasa yeye ikawa namwambia kule nyumbani kule Tanzania, bwana wewe na mimi nichukue, maisha huku yashanishinda, naona hali ngumu, pesa huku ukipata basi ukipata basi ile shilingi 10,000 unatumia hapo hapo, hujengi. Namwambia kaka yangu hujengi, ili namwambia vile ili nipate apate kunichukua nipate kuja huku kufanya kazi. Sasa pale akanambia basi tafuta nauli twende zetu. Haya 2019 hiyo
Yaani uende wapi? Wewe kwenda Msumbiji.
kwenda Msumbiji. Haya, kwa hiyo namwambia yule mwanajeshi pale. Haya basi pale bana nikafanya vile.
Na ulikuwa umevalia mavazi gani ambayo wewe hukuwatambua au wao wenyewe hukuwatambua?
Hao wanajeshi. Aya, wanajeshi walivaa magwanda yao mekundu mekundu na rangi ya madongo madongo hivi. Nini rangi yao nyekundu, nyekundu nyekundu na rangi ya majani majani ya kama meupe meupe hivi wamevaa. Lakini sikuwatambua wale wanajeshi wenyewe kwa sababu ni wageni wageni naona wale. Basi bana pale nikapata fursa ya kuja huku. Kwa hiyo kuja huku tukapita Mtwara pale, kupita Mtwara tukakata pasipoti, nakumbuka kama hivyo kitu chenyewe. Tulipokata pasipoti pale tukaingia Ndani ya nchi ya Msumbiji. Na tulipofikia tulifikia Mtoni, na waelezea pale. Tukafikia Mtoni, kufika Mtoni sisi tukaenda kwa sheha sheria pale, yani mwenyekiti. Kwa kweli hatukulala, tukaenda pale. Tukaenda tukajitambulisha, tulipokwisha akatuandika daftari lake, akatuelewa kama sisi ni wananchi wake wa pale, tukaendelea kukaa. Hivyo kweli sawa. Jingine sasa, kitambulisho, tupe kitambulisho. Kitambulisho kipi? Kitambulisho cha unakotoka Tanzania mpaka ukafika hapa. Kaambia kitambulisho mimi ninacho kama sina. Ah, kiko wapi? Kitambulisho kwanza wamekichukua majeshi tulipokamatwa Pangani, wamekichukua walipokuwa anatupiga sana pale, kwa sababu pale mimi sikuficha tena pale. Wamekuja pale wakatuvamia bila kutuuliza, bila kutuhoji, bila kufanya chochote, kufika pale wakatupiga na kutunyang'anya kwa kila kilichokuwa tunacho pale wakatunyang'anya. Mpaka hivi sasa mimi mke wangu simuelewi hata alipo. Nimeoa muda siku 5 tu, ya 6 nakamatwa. Kwa kweli iliniuma sana na mpaka sasa hivi nalilia sana. Pale yule bwana akaamrisha, kuna kamanda mmoja akaamrisha nene mnene hivi. Lala pale, sina jinsi, nimetekwa nikalala. Piga mboko 5. Marungu ya kijeshi yale. Pale pale akanipiga. Kapigwa pale huku na majonzi na huku naumia na maumivu tele mwilini. Kasukuma tena virungu pale. Kapigwa pale, nikapigwa pale, nikapigwa pale. Basi mwache. Nyanyuka. Nikamwambia kunyanyuka siwezi. Kwa hiyo nimelala hapo siwezi kweli, maana mwili wote ushavurugika pale. Nyanyuka, nikamwambia siwezi kunyanyuka. Bwana yule akaninyanyua, kakaa kitako. Sasa ile kukaa kitako mwenyewe nakaa upande upande, maana siwezi tena. Sasa pale mimi nasema kwani hasa jamani kilichozidi kitu gani? Hichi kilichozidi nini? Nimeuliza maswala nishajibu, kitambulisho sina, kitambulisho nimenyang'anywa na wanajeshi wa Msumbiji. Leo napigwa kama hivi, naonewa kama hivi, itakuwa vipi jamani hivi? Kwani mnataka kitu gani? Naambia leo bwana. Haya, tunataka utuambie kwamba kule Pangani ulipokamatwa tunaambiwa kwamba nyinyi mlikuja na boti yenu pale, ni boti ya watu walikuwa hawajulikani, mkaipaki nje boti yenu nyie, mnasubiri usiku uingie mfanye uhalifu pale Pangani, kwa taarifa ya haraka haraka. Eti Makame, ni kweli? Nikamwambia hapana. Sisi raia wema ya hatari. Sisi hapa na kila sehemu, kama mtakwenda sehemu, kuna sehemu inaitwa hapa Mocímboa, Kitaraju, Mtoni, Ngwani, na huku Matemwe, Ulumbwa. Humo mote sisi tunajulikana. Tukaingia sasa hivi tunajulikana. Wameingia watu fulani. Na ilikuwa sisi tukiingia hawaambii watu wameingia watu wa Msumbiji, tunaambiwa wameingia wa Tanzania kwenye boti hii. Naambia sisi hapa, yani kama tulikuwa tunawaongoza wao kwenye ile boti yetu kwa ule uwenyeji tulioupata hapa. Lakini tunasikitika, tunanyanyasika kama hivi. Hivyo haya sawa. Al-Shabaab nyie mnafanya mambo huko, alafu mnasema mnavua nini? Haya, nikauza tena. Nyinyi mliingia kijiji cha Mtoni, mkafanya hujuma, mkachoma choma nyumba, mkaua watu. Hii kweli si kweli? Nikamwambia si kweli. Hatujachoma nyumba, hatujamuua mtu, wala hatujafika kwenye tukio. Kwanza ile tukio linafanyika sisi tuko kisiwani. Tusidanganyane jamani. Tuko kisiwani kila nyuni, mote mtu anamfahamu. Tukio linapita hapo. Sisi tunapigwa simu usiku huku moto unawaka. Asubuhi boti yetu sisi wenyewe wa Tanzania tuliazima. Mashine tulitoa sisi, boti tukatoa sisi, wao wakatoa mafuta tu wakatia kwenye boti yetu, tukawapeleka mazikoni sisi wa Tanzania. Tatu tuliingia ndani ya boti hii, tuliingia mimi, Mshenga na Ngasa. Watu wa Tanzania hao watatu. Tunapeleka watu wa Msumbiji kwenda kwa mazikoni. Al-Shabaab washawaua watu, sisi tunawapeleka mazikoni. Na kufika tukaweka boti yetu kwenye maji, tukaenda mazikoni kuzika, tukawachukua watu tukaleta kisiwani. Sisi hapa shilingi moja hatujawatoza. Naambia pale. Okay. Sawa sawa. Sasa mpeleke chumbani mlete mwingine. Basi tukapelekwa kadia mwingine. Tukaendelea ile hali we, tukaendelea pale kuhukumiwa vile mpaka wale bwana siku akasema bana, mpaka hivi sasa sisi tunakwenda chunguza mote vijijini. Kama itakuwa kosa lipo nini mashababi, tutakuhukumu vingine. Kama itakuwa hapana, vile vile tutahukumu vingine. Sawa bwana, wale kimya kikatawala pale. Tukakaa kama wiki hivi hatujapata jibu lolote.
Kimya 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 kimya. Hata wale mabwana alipokuja tukaletewa tena pale nje, tukatolewa mmoja mmoja. Makame Buga Ali, naam. Tukuulize swala moja, mbili ama tatu. Lakini leo sasa kuna yule alikuwa alikuja sema kwamba mna wagonjwa ngapi, yule alikuwa hana magwanda yule. Yule sasa, yule siku hiyo aliletwa pale. Kakaa pale kwenye kiti. Nafikishwa mie tu pale. Ah, vipi Mtanzania, vipi salama, salama. Sasa ananipiga piga kwenye mabega mule. Jamani mwembamba hivi. Salama salama, vipi hali salama? Bwana Makame Mtanzania Leo hapa utakapoulizwa masuala ujibu vizuri wala usitetemeke. Hapa leo hupigwi, hupigwi, hupigwi. Hakuna hata mtu mmoja leo kukupiga wewe hapa. Ananiambia yule bwana. Haya, asante bwana, nimesikia. Haya, bwana Makame kaa hapo. Nikakaa. Lakini ile nakaa mimi nalia, ni mwili ulivyokuwa unauma pale. Sasa yule bwana ananitizama tu usoni pale. Kwa vile ninavyoteketea pale. Basi kakaa pale, wakafungua daftari lao lile, walipokwisha kufungua daftari lile, Bwana Makame, uliondoka Nyonje kwa ruhusa ya nani? Mimi niliondoka Nyonje kwa ruhusa ya mwenyekiti, na mwenyekiti alitupa ruhusa na tukakata karatasi ya pamoja ili kwenda kufanya kazi, na alafu yake vile vile sisi kwa wakati huo tuko kijijini kwenda kuoa. Hawa wenye boti wenzangu hao kina Mziali walikata karatasi tena ya pamoja, wakaja Pangani. Kuja Pangani sasa ndio sisi tukachukuliwa pale, kuingia na boti tukavamiwa pale na kupigwa pale. Hivyo basi leo itabidi hapana kosa lolote leo, hamhukumiwi tena leo. Kwa leo mtakwenda pumzika nyumbani, wa chumbani kule mpaka mtapokuja itwa tena. Hivyo haya. Lakini la kuongeza langu, nasikitika sana kwamba mimi nimewacha mke wangu pale nilipokamatwa, ambaye tulikuwa namuoa yule mke kama siku ya 5 ya 6 nakamatwa, nazalilika, nahangaika na simjui hata alipo wapi sasa hivi. Nasikitika sana, nalia sana. Basi tukapelekwa ndani. Tukakaa ndani mule we, tukakaa ndani mule we. Basi bana, hata siku hiyo ikaja gari asubuhi saa 4 ya kijeshi, zikaja gari mbili kuingia mle ndani ya gereza ile, gari ile jeshi mtupu humo ndani mule. Tokeni ndani humo. Tukatoka ndani. Njoni hapa mjipange. Tukajipanga.
Vitambaa muda huo hamuna.
Hatuna vitambaa muda huo. Sasa hawa wagonjwa hawa tia ndani ya gari hawa peleka hospitali. Hawa wagonjwa watatu hawa peleka hospitali. Nyinyi hapa tusikie jina lake apande kwenye gari. Haya, wale tukawachukua tukawatia ndani ya gari la kijeshi ile ndogo, wakapigwa pingu. Wao wagonjwa mahututi wakatiwa pingu mule. Pale tukaagana ni mabwana, lakini tunaagana wale mabwana kwa masikitiko makubwa sana pale kwa vile walivyo wale mabwana. Tukahoji pale mabwana, vipi? Bwana apelekwa hospitali wakahudumiwe. Haya, wakatiwa ndani ya gari. Tukaenda ndani ya gari na sisi tukaitwa moja moja, tukatia ndani ya gari. Sasa pale wale wanajeshi kule wakatuambia kwamba sasa hapa hapana mtu kulala leo. Leo mukae kama abiria ndani ya gari. Kaeni vizuri, mcheke, mcheze, mzungumze, sio kama vile sasa hivi nini raia kama raia wengine. Haya, tukaingia na gari, tukawaga pale jeshi wengine mle ndani mle. Kwa hiyo sisi tukatoka. Gari ikatoka ndani ya gereza ile, na ile kule ndani ilikuwa kwa nje imepaki pale nje pale, tukaondoka nazo. Tunatoka sasa. Sasa mle ndani ya gari mle na jeshi mule, tuna ndio katika safari tunacheka cheka mule, tunazungumza nao, wanatuambia ni furahi na sie, msituogope, leo tunakwenda nyumbani. Pale tukafurahi sana, tunarudi nyumbani. Wakati wagonjwa wako gari nyingine ushapelekwa wapi?
Gari nyingine.
Hospitali ya kijeshi. Walivyotuambia mule ndani mule gerezani, kwa sababu tulihoji sana si. Basi bana, tukwenda zetu mpaka kuna kambi moja inaitwa Magumia. Katikati ya roundabout gari ile likasimama, zile gari mbili za kijeshi. Pale watu wote pale wakawa wamekaa pembeni pale. Zipo gari tu pale za kijeshi muda kama dakika 2-3 hivi. Bila sababu yote imesimama pale. Sisi tumo ndani mule. Halafu gari ile wakaondosha, tukwenda kambini. Ndani kuna kambi, kuna jeshi mwingi hatari humo ndani. Kufika pale, wako wapi hao? Ndio wale shababi hao.
Ndio mbona waleteni wapigani. Waleteni jeshi wanasema pale. Ah, leo hawa sio Alshababi, hawa ni raia kama raia wengine leo. Kwa hiyo hawa leo hawaruhusiki kupigwa. Anasema yule bwana. Hivyo haya pale wakatulia. Basi tunaomba tuwapige picha. Basi ingieni, wakaingia ndani ya gari wale, wakatupiga picha mmoja baada ya mwingine pale, wakatupiga picha kwenye masimu yao yale. Kenda kata karatasi mule kabla muhuri, akaja yule mkubwa wetu anaotupindisha ule msafara, tukarudi. Tukaenda zetu mpaka pale kwenye kituo cha polisi walipokamata wale jamaa wale wenzetu wale walipotiwa pale, tulipopelekwa pale uwanjani pale. Saa 12 ndo nafika pale. Azana inasoma. Sasa kufika pale akaitwa mwenyekijiji wa pale, akaja pale, sisi tumo ndani ya gari mule. Wakati huo pale ndio jeshi gari mbili zishafika pale, wale watu wa kijiji pale wote pale waliogopa kwa sababu watu wananchi wa kule kuna jeshi wao wote huwaoni tena ndani. Paka pale peupe pale mtaani tupo sisi tu na jeshi. Akaja mwenyekiti akasema atakayesikia jina lake ateremke ndani ya gari aje hapa. Kweli tukaitwa majina pale mpaka tukamaliza, tukateremka tukakaa uwanjani kama hapo tumejipanga. Sasa jeshi wale wakasema, jamani, mimi nimeleta hawa watu zako nishawaleta kwa usalama usalimini, mimi tena hapo sina makosa wala hapo sina la kuulizwa, nishakabidhi kwa wanakijiji, kwa hiyo watu wenu ndio hawa. Tukahoji sisi pale. Ah, sisi wenzetu mbona kule hospitali hawajatolewa? Kwa sababu gani? Ah, wenzenu wanakuja baadaye. Baada ya wiki watakuja kwa sababu sasa hivi hawajambo, hali zao ziko nzuri, watakuja baadaye. Sawa? Pale tukawa tuko uraiani. Sasa mimi nikafuatana na yule rafiki yangu Ngasa. Wakati huo mimi nguo sina, sina nguo, sina pesa, sina chochote.
Yaani ulikuwa nazo zile ambazo umevaa pekee.
Basi zile za kule jela tu zile, kwa sababu ndio zangu zote umezichukua jeshi pale, begi nzima na vyombo vyangu vyote vya pale vya mwanamke, nguo za mwanamke, kila kimechukua. Kile kiatu cha mguuni sina. Basi pale nikaenda pa kwa yule bwana, nikaa naishi kwenye nyumba ile ile ya yule bwana, nikapaa kile chumba changu pale. Basi pale nikakaa siku ya kwanza ile, nikakaa siku ya pili, nikakaa siku ya tatu. Nikamwita shemegi, ili mke wake yule Tanzania mwenzangu yule, mke wake sasa. Nikamwambia shemegi, naam. Huyo mke wangu ulipoondoka naye kule Pangani hakukuachia simu yangu? Ameniachia. Na wakati ile simu zile za wenzetu zile zote zile zimechukuliwa zile wale majeshi. Sasa ile simu yangu mimi ilikuwa nimpe nani? Mke wangu ndo mke yenyewe, ndo mwanzo ndo mpya yule. Akaichukua ile simu akana tazama michezo ya Kiswahili ya Tanzania. Sasa mimi katika kukamatwa niliteremka mie tu kule, nikamwacha kule chomboni na simu ile. Kaniachia, akakuachia, iko wapi? Hii hapa. Nikaichukua ile simu. Akanambia shemegi, simu hii line yako usiingize humu. Haya, kwa sababu gani? Hii simu kila siku jeshi wanapiga simu, kila siku jeshi wanapiga, wanataka mwenye simu hii. Na wanasema kwamba simu zote zimechukuliwa, bado yako wewe tu. Sasa hii simu siku zote wanaipiga kwa namba yako, usiipige namba yako, usitie humu. Haya, lakini la kushangaza mimi nimetoka, mimi niko raiani sasa hivi, naambia niko raiani, hana haki jeshi yoyote aina yoyote kuja kunikamata mimi tena, kwa sababu nishatoka. Naambia hata kisheria mimi namshinda, unanikamata kwa mazingira gani? Nitamwambia. Kwa hiyo mimi naitia hii laini na hakuna yoyote atakayenikamata. Pale nikaichukua laini ile nikaingiza pale. Ni kweli walipiga wale watu, lakini hakunijulisha kama mimi ni jeshi wala ni nani. Walikuwa wanapiga wananiuliza mwenye simu yuko wapi? Ngambia ndo mimi. Basi alikuwa na makwisha. Basi bwana, tukaendelea pale kukaa kama siku nne, nikaanza kuituma simu kwa mke wangu sasa. Nikamwomba shilingi 20 ile shemeji yangu pale, nikaenda kanunua vocha, nikaingiza, nikapiga kwa mkwe wangu kwanza. Ba mkwe vipi, salama salama, vipi hali nzuri? Shikamoo, marahaba. Mimi umemjua? Ah, sijakujua. Angalia namba. Hii namba naona kama ya ba mkwe Makame, kama ndo mie. Ndio wewe ndo mimi. Pale ba mkwe yule alilia sana pale kwenye simu. Yeye yuko Pemba huko. Alilia sana. Bana pale alisikitika sana, kama ongezi pale akawa hayaji vizuri kwa sababu ya masikitiko. Anasema alhamdulillah rabbil alamin. Umetoka, sisi tumetoka. Sisi huku watu washalia, mke wako kaishalia, kishashukuru. Tushatia ubani sie huku kwamba wewe huko duniani. Kwa maana hiyo leo umekuja, akasema nimekuja, alhamdulillah rabbil alamin. Tusizungumze sana, wewe piga simu Macomia aliko kakaangu Alafu huko mwambie mke wangu yuko wapi, utapata habari zako zote. Haya, kakata simu kaipiga Magumia kule. Tukapiga kule nao kule kuna kilio kikubwa kweli kule kwa hala. Hata baadaye kumaliza kile kilio pale nikakata simu. Nikamwambia nitapiga baadaye. Haya, kwa sababu ilikuwa hapafahamishiki pale kitu. Kufika mapande ya usiku kama saa 3 nikaipiga tena simu, nikampata mamkwe. Kupata mamkwe, mke wangu yupo hapo? Yupo, nipe simu. Akampa simu, tukazungumza yule baby, tukazungumza, ndio zile hasira za kulia zimeishia mchana. Basi bana, hata alipomalizika yule bana akanambia sasa nije lini? Nikamwambia Bisi Wema nakutaka sana. Tena nakuhamu vibaya vibaya kwa sababu wewe ni mke wangu na ndoa hasa mimi sijaifaidi kutokana na hali nilikuwa nayo, lakini mimi nina maisha magumu hatari. Namueleza sasa, nina maisha magumu hatari. Mimi hapa sina sabuni, sina nguo, sina pesa, na hapa nilipo naumia mguu unaniuma vibaya vibaya. Haya, kufanya nini? Huu mguu bana nimeumia, wanajeshi wamenipiga vibaya. Kwanza nipiga magongo yale na mateke, kwa sababu na alafu nimetufunga. Wewe umelala na kupiga mateke, umelala unaburingia sasa kwa mateke yao nakupiga. Kwa hiyo usije kwanza, niachie. Akanambia haya, utapokuwa tayari kutaniambia. Haya basi bana, mimi nikamwasilisha simu, nikaipiga simu kisiwani sasa kwa yule mshenga sasa. Nikamwambia bana mshenga, mpaka hivi sasa bana mimi namtaka aje mke wangu, lakini sina kitu. Je, tutafanya nini? Na mimi na hamu naye japo mara moja tu kuniona. Akanambia bana, usimruhusu mke kuja huku, kwa sababu ukimruhusu mke kuja huku na wewe huna kitu, itakuwa ni mtihani kwako. Kwa hiyo mwache kwao, we kaa huku mpaka tufuatilie mashine na nyavu na chombo. Tukikipata chombo muite ya kuni chombo, tuje hapa kisiwani tufunge safari tuje Tanzania. Nikamwambia lakini mimi niko hali mbaya, siwezi, naumwa vibaya vibaya. Akaniambia nenda hospitali. Nikamwambia hospitali kunaambiwa hapa hospitali kama huna kibali aina yoyote hapa hutibiwi, kwa sababu watakwambia ni Al-Shabaab. Kwa hiyo siwezi kwenda hospitali mimi hapa. Nikamwambia mshenga. Ikawa pale hali ni ngumu sana. Natembea hali ngumu sana, sina kula. Na nategemea kule na yule rafiki yangu sasa kishaanza kubadilika roho sasa, yule Tanzania yule.
Yani kakuhudumia muda mrefu.
Muda mrefu kishanihudumia. Sasa roho inaanza kumrudi sasa kidogo kidogo, ile hali na mke wake sasa washaanza sasa kubadilika ile roho. Sasa mimi nishajua jua sasa. Basi yule bwana anahoza yule akaniambia sasa, wakati alhamdulillah rabbil alamin mumeshatoka, mimi nitatoa watu wawili huku fulani na fulani, watakwenda mpaka wilayani kuchukua karatasi, waende mpaka mkoani kwa karatasi, mpaka kwa sheria wakachukua karatasi, mfuatilie chombo, mashine itengezwe chombo, alafu kisha kitoa chombo wewe pia uende kwenye kutengeza chombo. Haya, nimesikia itakuwa vizuri zaidi na mimi tunavyotaka, mke wangu aje hapa. Haya, kesho mimi nitampa habari fulani na fulani wafuatilie. Sawa. Basi mimi nikawa na furaha kubwa sana. Nikampigia simu mke wangu, nikamwambia Mungu akatujalia kesho kutwa tunatengeza chombo. Kikimalizika tu utakuja. Haya. Basi yule bwana kweli siku ile asubuhi walipewa ile karatasi. Wakaenda kwa sheria, akatia saini yake, akaenda wilayani wakatia saini, wakaenda tena wilayani nyingine wakatia saini, ili vile vitu tukabidhiwe sisi wa Tanzania wakati tushatoka jela. Wakati vile vitu vimezuiliwa na nani? Mwanajeshi yule atukamata kule yule. Mara ya kwanza yule mwenyekiti yule aliovizuia vile vitu pale. Sasa yule bwana kweli siku ya pili akanipigia simu, Makame, naam, nishatuma kwa nakuja kesho. Haya. Lakini nenda kwa wakala nigoe japo 500 upate akataka kutumia. Asante, itakuwa vizuri. Naoza yule akakopa pesa yule.
Maana 500 yani kwa Tanzania kama shilingi ngapi?
Wa Tanzania kama shilingi 10,000 na kama na tano hivi. Haya, nikawa nayo ile 500 nikasema sasa alhamdulillah rabbil alamin, mke wangu hapa sasa atakuja japo siku mbili, lakini hapa mke wangu lazima afike. Nasema pale. Pale ni kweli nikamwambia bibi, mpaka saizi Mungu akatujalia kesho kutwa Jumapili au kesho Jumamosi nataka ufike hapa. Akanambia bana, mpaka hivi sasa mimi sina nauli. Una nauli? Sina nauli. Sasa kama huna nauli, wewe ingia na gari, mimi nitakulipia nauli ikifika. Haya basi bana, nikamwambia wale shemeji zangu pale, bana, mpaka saizi kesho hapa Mungu akajalia mke wangu anakuja, lakini nakuombeni muende mpokee pale stendi. Wakati mimi tena wakati huo naumwa. Pale ninaumwa tena vile ngikojua vile inatoka damu.
Yani natoka damu, mwili wote wavurugika vibaya vibaya, na mguu unavyoona vile ulivyo huo, basi huu moto unaendelea huu kwenye vidole huku unaendea huku, huku haukanyagi, huku haukanyagi, umevimba hapa mpaka sasa hivi. Sasa bana nikamhadisia ile hali yote ilivyo. Kweli asubuhi nikamwambia wale mabana bibi wale hawakwenda kule stendi. Nikatoka nikaenda mimi kule. Wakati huo pale yule mwanamke amekuja na mizigo yake pale, vitu vingi alikuja navyo pale, ikawa mimi kuvichukua siviwezi kwa sababu ya maumivu, nauma na mguu, siwezi kutembea vizuri, mna ule mnaunguza chini, viatu sina, nguo ndio kwa nazo mie chafu, alafu nguo zenyewe mbili, fulana na shati basi. Kweli nikaenda stendi, kwenda stendi basi ilipofika nikaenda kwa utingo pale, nikampa nauli yake 150 ile mizigo ile, nikakodi mtu pale, nikamlipa shilingi 50 nipeleke nyumbani pale. Tukafatana tukaenda kwenda kule, yule rafiki yangu na mke wake hawakumhangaikia yule mwanamke, hawakumfurahia yule mwanamke, lakini ndio nilikuwa nishajua mimi mwenyewe. Tukaingia ndani, kuingia ndani mimi nikamwambia wewe acha tu haya masuala kama yalivyo, wakati tunabembeza kukaa, wakati tunabembeza kulala, na sisi hatuna kitu hapa tulipo. Kwa hiyo wewe nenda kwa mama zako, kazungumze nao, ucheke nao vizuri sana. Haya, ni kweli akaenda pale kazungumza nao vizuri, akacheka nao vizuri, tukaanza maisha sasa pale. Sasa usiku sasa, wakati tumekaa na yule mke wangu namhadisia ile habari sasa ya tunakotoka sasa, manzila yale. Ndio tumekaa na mhadisia, ikapigwa simu kule kwa mshenga kule kisiwani. Haya mzee Makame, naam, uko wapi sasa hivi? Mimi niko ndani hapa nikaa na mwanao. Kesha kuja, alhamdulillah rabbil alamin. Kakufuata, kanifuata. Mimi ndo mke wangu atanifuate vipi? Sasa, naam. Kesho tukijana na Mwenyezi Mungu mwende Pangani wewe na Ngasa. Yaani yule rafiki yangu yule, mwende mkatengeze chombo. Kesho hiyo. Leo kaja mke wangu, kesho naondoka. Kuna mtihani huo? Sawa, lakini mbona mapema? Mimi mke wangu kaja leo. Sasa kesho niondoke vipi? Huyu mtu anasikia vipi? Na mimi nimekoma siku nyingi. Namwambia mshenga, asema acha hayo Makame. Kwanza tung'ang'anue huku tupate kuondoka twende kwetu Zanzibar Makame. Tuondoke hapa. Hawa sio hawa. Anaambia. Sawa, sina jinsi. Lakini ilikuwa mnipe japo siku tatu. Hata siku moja sikupi. Haya. Nikamwambia nani mshenga yule, nani Ngasa. Bwana, tunaitwa kutengeneza chombo Pangani. Hivyo haya bwana, asubuhi pale kwa kweli tukatoka tukaenda kule. Kwenda kule karatasi zile tukapeleka yule bwana kwamba sisi tupewe mambo yetu yale pale yote, katoa chombo, karuhusu tutengeneze. Lakini mashine hajatoa, kazuia. Na hata hatujui ilipo ile mashine. Basi tukatengeneza ile chombo. Mke wangu heri pia kwa sababu ilikuwa inazama chini ile.
Mnaifanyia repair.
Basi tukatengeneza kule. Mke wangu wakati yuko kwa yule Mtanzania kule. Sasa sijui kule mimi analolifanya kule wala sijui anavyofanya yeye kule. Mimi ndo niko huku na yule mume wake yule na rafiki yangu mke wake. Basi bana pale yule bwana chombo kile kikamalizika vizuri, tukaichukua nyavu tukaitia na chombo kile, tukakitengeza vizuri kile chombo. Sasa kulikuwa kuna upepo wa kusikusi mdogo mdogo. Sasa mashine sasa tukaenda fuatia mashine, naifuatilia mashine, yule bwana hataki kutoa. Naifuatilia mashine hataki kutoa, katuzungusha huku na huku. Mpaka wale wenzangu wakakata tamaa. Wakasema mashine hatuipati, mimi na mke wangu na kwenda zangu kwa mke wangu. Yule mwenzangu pale baada ya kukaa pale tukapigana, tukapata ile mashine haraka haraka, kanigeuka akasema mimi nakwenda kwa mke wangu, hatupati mashine. Wewe kaa, mimi natoka. Wakati na mimi kule kuna mke wangu sasa. Sasa mimi kumwepuka yule kule kisiwani na hoza wangu, kwa na mimi nikamkanusha, na mimi sio naondoka hapa na kwenda kule, inakuwa sio vizuri, si picha nzuri. Ndiko mimi sasa. Sasa pale kwa kama nimeroa. Nikaja nikatazama mfukoni mwangu mna shilingi 50, kwa sababu mke wangu ule nilimwachia ile pesa ile 500 ile iliyobakia nilimwachia, mimi nikabaki kama 50 tu mfukoni mwangu. Ndio yeye apate ya kula sasa. Nikanunua vocha shilingi 20 ikabakia 30. Nikampiga simu mshenga. Nahoza mpaka sasa hivi watu washaniondoka, fundi washaondoka. Ngasa yule unomtegemea yule, ukaona wewe ndio mwenzako kuliko ni mimi, kashaondoka, yuko kwa mke wake. Je, tunafanya nini? Na huyu bwana mashine hataki kutoa. Akanambia Makame, stahamili muda siku tatu. Usije ukaondoka kwenda pale popote, stahamili hapo hapo. Mimi nafanya mchakato, nampigia simu mkewe Mzee Ali aje hapo mshirikiane muifuatie mashine. Uwe wewe mache kama alivyoenda. Haya, sina jinsi ya kufanya.
Siku ya tatu napiga simu na mke wake sasa yule. Halo, salamu alaykum. Alaykum salam. Salama salama, saa 12. Bwana, huku mke wako hakai nyumbani, mke wako hali nyumbani, mke wako halali nyumbani. Hata kama kanalala kanakuja saa 8 8, kanakuja usiku, hatumuelewi na yeye ni mtoto, alafu yake kanatutukana humu ndani, kwa hiyo hatueleweki. Hivyo huku na mtihani na huku na mtihani sasa. Nikamwambia shemegi, huyo mtu hana makosa kwa kweli, kama kanafanya masuala. Makosa ninayo mimi. Haya, kwa nini? Kwa sababu yeye ndio ndiye mtu wa kwao kijijini mbali sana huko porini, nikamleta hapa. Na hapa mimi sina nyumba, na hapa mimi sina kitu, hapa mimi sina pesa, mimi sina chochote, sina lolote. Kuna bembeza kwako. Lakini sasa nisameheni mie. Tunazungumza kwa simu humo. Mnisamehe mie. Huyu mtoto wa watu mwachieni kama alivyo, mpeni simu. Ah, simu haitaki. Tukimpa simu anaitupa. Nikamwambia kwani muulizeni huyu anapiga simu huku nani? Yeye akasema yeye hana haja ya mume. Wewe unalishwa kama mie. Kwa maana watu wamechoka kukulisha wewe, sasa hivi wamechoka kulisha mimi, naambiwa nirudi mara moja nyumbani. Vyombo vyangu vyote nitoe ndani ya nyumba. Fagio usiache. Niachie shuka yangu kujifunika, uniachie na chandarua na jamvi na kitanda basi. Chukua nenda nyumbani. Nikatoka saa 10 ya usiku. Saa 10, na ilikuwa pale kwenye kuna hatari ya mashababi. Huwezi kutembea vizuri.
Mke anaonekana kubadilika baada ya mumewe kusafiri kwa muda kuelekea sehemu fulani kufuatilia maswala ili waweze kutengeneza chombo chao warudi Tanzania, lakini mke halali nyumbani au anarudi saa 8 za usiku. Ni mtihani juu ya mtihani. Je, anachepuka? Basi usikose sehemu ya 5 ya simulizi hii ya ndugu yetu Makame.